Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ambalo nimeona limejitokeza kwa kiasi kikubwa na ambalo naomba nianze kwa kulitolea ufafanuzi kabla sijafika mbali ni swala la kuhusu kwamba waziri mpya wa maliasili na utalii ameanza kazi kwa kufukua makaburi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu kwamba mimi si mashuhuri sana kwa ufukuaji wa makaburi, lakini ukiwa waziri alafu ukawekwa kwenye wizara ambayo wiki ya kwanza tu hata kabla hujaanza kazi kila mtu anasema umekalia kuti kavu, ni lazima kabla hujaanza kufanya kazi uliopewa uanze kwanza kwa kusafisha nyumba yako. Na kwa msingi huo tumeanza kazi ya hygiene kwenye wizara hii, na kazi hii haitokoma mpaka pale ambapo mitandao yote ya watu ambao wako ndani ya wizara hii wanashiriki kwenye vitendo vya ujangili, wanashiriki kwenye hujuma na wamekuwa wakitajwa tajwa kwenye kashfa mbalimbali za rushwa. Tutashughulika nao kwanza. Tukimaliza kuingoa hii mitandao, sasa tutaanza kazi kubwa na pana na ya maana zaidi kwa nchi yetu ya kuendelea kuongeza idadi ya watalii, lakini pia kuongeza idadi ya vivutio, lakini pia kuendelea na kazi ya uhifadhi wa rasilimali hii adimu tulionayo kwenye nchi yetu. Na tutafanya hivyo kwa kuwekeza kwenye kanda nyingine kama kanda ya kusini kwa maana ya diversification, ambako kwa sasa tutaelekeza nguvu zetu huko ili kuifungua korido ya kusini kiutalii. Na serikali imepata fedha shilingi bilioni takriban juu kidogo ya 300 kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa kuifungua kanda ya kusini kiutalii. Na naomba hapa nitambue mchango mkubwa wa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango na timu yake kwa kazi kubwa aliyofanya kuandika andiko la mradi huu na hatimaye kufanikisha zoezi la kupata fedha hizi. Na naona kwa kweli uko bize kutekeleza mpango wako ule uliopita, na sisi tunakushukuru. Lakini kabla hatujafika kuanza kutekeleza hii mipango yote mizuri, nilisema ni lazima tuanze kusafisha. Na katika kusafisha naomba niseme sikusudii kufukua makaburi ya mawaziri wazuri waliopita hapo wakapata ajali mbalimbali za kisiasa kama kina Maige, kama kina Kagasheki, kama kina Magembe.